Lile la kufanya.
He carried out the orders.
Akaendelea na zile amri.
There is gonna be a bride that's gonna move into an atmosphere of St.
Kutakuwa na biharusi ambaye ataingia katika hali ya hewa ya Yohana 5:19.
John 5:19. Amen.
Amina.
Where the Father will show us what to do, what to say, how to move, and we'll do nothing except we see it from the Father.
Ambapo Baba atatuonyesha la kufanya, la kusema, jinsi ya kuenenda, na hatutafanya lolote isipokuwa tuione kutoka kwa Baba.
Thus says the Lord.
Hivi asema Bwana, ama tutatulia.
All will keep still. So this was a prophecy.
Hii ilikuwa ni unabii mwaka 76.
1976. There is gonna be a bride that will move into the atmosphere.
Kutakuwepo na biharusi ambaye ataingia katika hali ya hewa, hali ya hewa ya Yohana 5:19.
The atmosphere of St. John 5:19. Amen.
Amina.
What atmosphere?
Hali ya hewa gani?
The atmosphere that was there before the beginning.
Hali ya hewa iliyokuwepo kabla mwanzo, pale mwanzo
In the beginning, they will bring down that atmosphere.
itashusha chini hiyo hali ya hewa, wataingia ndani yake.
They'll move into it. The devil can never get into that atmosphere.
Shetani hawezi ingia kwa hiyo hali ya hewa.
That atmosphere is for the bride of Christ.
Hiyo hali ya hewa ni ya biharusi wa Kristo,
And that's the atmosphere that dropped down last night.
na hiyo hali ya hewa ilishuka hapa jana jioni, tayari imethibitisha kwamba huu ndio ukweli.
Already proven that this is the truth. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
God has already proven it.
Mungu amethibitisha, ndio sababu Kaleba akakuja asubuhi ya leo na akasema, inuka, angaza, utukufu wa Bwana umekuwa hapa na wewe,
And that's why Caleb came this morning and said, arise, shine. The glory of the Lord is right here with you. Why? Because the atmosphere was dropped down yesterday.
sababu hali ya hewa ilishushwa hapa jana jioni.
That atmosphere was there this morning.
Hiyo hali ya hewa ilikuwa hapa asubuhi ya leo.
That atmosphere is here.
Hali ya hewa iko hapa.
Amen.
Amina.
So let's move into it.
Kwa hivyo tuingie ndani yake, hakuna kitu cha kuzuia.
Let nothing block you. Amen.
Amina.
The atmosphere that was there in the Garden of Eden before the fall, that is the atmosphere.
Hali ya hewa iliyokuwa katika bustani ya Edeni kabla kule kuanguka, hiyo ndio hali ya hewa.
Amen. And I believe that same atmosphere dropped down here last night.
Amina. Naamini hali ya hewa ilishuka hapa jana jioni.
Amen.
Amina.
And did you notice when Brother John, we were sharing with him, when he hit St.
Na ulitambua wakati ndugu John alikuwa anashiriki na yeye
John 5:19, bang, it was all over.
alipoenda kwa Yohana 5:19, ilikuwa mambo yote yamekwisha, kitu kikatendeka, Mungu akashuka chini, hali ya hewa ikashuka chini.
Something happened. God came down. The atmosphere came down. Amen.
Amina.
And every chain started breaking loose.
Na kila mnyororo ikaanza kuvunjika, kila moyo mgumu.
Every hardened heart. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why? The atmosphere dropped down.
Kwa nini? Hali ya hewa ilishuka chini.
And that atmosphere is here.
Hiyo hali ya hewa iko hapa.
And we want to stay in that atmosphere.
Nataka kukaa kwa hiyo hali ya hewa.
So here is that prophecy.
Hapa kuna unabii,
There's gonna be a bride that is gonna move into the atmosphere of St.
kutakuwepo na biharusi ambaye atakayeingia katika hiyo hali ya hewa ya Yohana 5:19.
John 5:19. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
1976, 2019, the Holy Ghost, the Holy Ghost, the Holy Ghost knew what he spoke through his servant, Brother Coleman, and knowing the season had arrived, because there's a mature bride, there's a mature seed.
Mwaka 76, mwaka 2019, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu amejua alinena nini kwa mtumishi wake ndugu Coleman, na akajua kwamba majira yamefika, sababu kuna biharusi amekomaa, kuna mbegu imekomaa.
Amen.
Amina.
And the Holy Ghost is about to go to Jericho, to go to Israel.
Na Roho Mtakatifu akasema na Israeli.
Amen.
Amina.
For the two, okay, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. For Moses and Elijah.
Kwa Musa na Elia.
Amen.
Amina.
Salvation is moving over from the Gentiles.
Wokovu imetoka kwa wa mataifa.
He knows that.
Yeye anajua hayo.
But before that can happen, there has got to be a bride to move into a certain atmosphere.
Kabla yatendeke, lazima kuwepo na biharusi kuingia kwa hali fulani ya hewa.
And that atmosphere is St. John 5:19.
Hiyo hali ya hewa ni Yohana 5:19.
It couldn't happen before, but it could happen.
Haingetendeka hapo awali,
It had to happen now.
ilipaswa itendeke sasa.
Amen.
Amina.
So God, by His grace, amen, allowed certain things to happen.
Mungu kwa neema yake akaruhusu mambo fulani yafanyike.
Amen.
Amina.
To bring you to a place where you can praise the Lord.
Kukuleta mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Where His word can be fulfilled.
Ambapo neno lako linaweza likatimia.
Amen. So this is a heavenly atmosphere.
Amina. Hii ni hali ya hewa kimbinguni
Amen. That we want to get into.
ambayo tunataka tuingie ndani yake.
Amen.
Amina.
And don't let nothing take you away from that atmosphere.
Na usiache chochote kikuondoshe kwa hiyo hali ya hewa.
Whatever it is, don't let nothing take you from that atmosphere.
Lolote lile, usiruhusu chochote kiondoshe kwa ile hali ya hewa.
Amen.
Amina.
They will tell you, St.
Watakuambia Yohana 5:19 ati ni makosa, watasema tayari, lakini usimwache shetani akuondoshe kwa hiyo hali ya hewa.
John 5:19 is wrong. They have already said it. But don't let the devil take you from that atmosphere. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
You are living here with an understanding of what this is all about.
Unatoka hapa kwa ufahamu inahusu haya, inahusu nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
And make the whole atmosphere here, Lord. This Brother Branham.
Na ufanye, ndugu Branham, fanya hali ya hewa hapa.
What kind of atmosphere?
Hali ya hewa aina gani?
A creative atmosphere.
Hali ya hewa ya kuumba.
That's his prayer.
Hilo ndio ombi lake.
That was his prayer, rather.
Hilo lilikuwa ombi lake.
Make the whole atmosphere here, Lord, a creative atmosphere.
Hali yote ya hewa hapa Bwana, kwa hali ya hewa ya uumbaji.
Amen.
Amina.
Make it here.
Ifanye kuwe hapa.
What kind of atmosphere?
Ni hali ya hewa gani?
A creative atmosphere.
Hali ya hewa ya kuumba.
Back to Genesis.
Tunarudi tena mwanzo.
When he said, let there be, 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 let there be.
Aliposema na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe.
So he has already spoken his word.
Tayari ameshanena neno lake.
Now it is upon you.
Sasa ni juu yako.
Let's make that atmosphere a creative atmosphere.
Fanya hiyo hali ya hewa. Hali ya hewa ya kuumba.
Amen.
Amina.
See, the atmosphere is what brings it.
Hali ya hewa ndio inaleta hiyo hali ya hewa.
The atmosphere. If every person here would get in one perfect harmony,
Kama kila mtu hapa angeingia katika umoja mkamilifu, kila kitu kitakuwa kimetulia.
it would be settled, everything. It is the atmosphere that brings forth the results.
Ni hali ya hewa inayoleta matokeo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
So like I said, don't you dare let anything, anybody get you out of that atmosphere.
Kama nilivyosema, usidhubutu lolote, mtu yeyote akuone kwa hiyo hali ya hewa.
Amen.
Amina.
Depression, prostration, circumstances, worries.
Kusononeka, kulala chini, hali, mashaka.
Don't let it get you